Woke up right now. This is still USO, and I really enjoy my night. And this is my bed. I'll show you around. This is around. I want to tell you something. These beds, hivi vitanda unaweza kuviona vya kawaida, lakini ni vitanda ambavyo jeshi la Marekani wamejitahidi sana katika kuvifanya hivi vitanda kuwa comfortable. They're very comfy. Like hivi vitanda ukiviona ni vidogo, sijui kuonyesha, lakini ni vitanda fulani hivi ipo vizuri, yani haviumizi mgongo, very comfy. Even if you look, the pillows very good. Look at my pillow. Kwa hiyo unapewa, they give you a pillow, they give you a blanket. Yeah, hapo unachaji simu. Oh, I don't know if you can see it, it's very dark. Kwa hiyo hii ndio USO. Vitanda vipo comfy, unaona size ndogo, lakini unapumzika, unalala. Ukipewa sehemu ya kuweka mgongo ambayo hulipia hata $1, hata dola shilling senti, lazima ufurahi. And that's what I'm excited about USO, because we don't pay nothing to sleep here, and it's inside the airport, and you can see there is a lot of beds. And yesterday, let me tell you something. Yesterday I saw people that they're shipping to their BCT first time. Jana bwana, nikaona watu wanaenda BCT kwa mara ya kwanza. I say nilikuwa nimepata kidogo PTSD, nilipata kidogo kumbukumbu ya mimi mara ya kwanza kufika hapa airport wakati naenda BCT. Nilifika hii hapa USO. Baada ya kufika USO, utaona. Baada ya kufika USO tukakaa hapa, nikasubiri mpaka mida ya midnight ndo akaja akatuchukua kutupeleka Missouri Fort Leonard Wood. Hii ni sehemu kama unacheza game, kama unataka mpenda wa game, umeona? Kama unapenda game, unaona kuna Xbox tu, lakini Xbox mimi sizielewi. Napenda sana PlayStation. Kwa hiyo kuna Xbox, kuna viti hivyo, kuna TV hizo za kucheza game, kuna computer right there kama unataka ku access, kuna saa tofauti tofauti za nchi tofauti. Pale nje kuna sehemu ya kuangalia TV, kuna makochi hayo hapo. Kwa hiyo utaona kuna sehemu ya kula kule kama unataka kula, kuna snack, kuna vyakula, kuna reception. Sio so kubwa, lakini it's very convenient, it's very good, it's very nice. I'll tell you that. Unaona? Kwa hiyo na hii ku access USO, ili mradi u access USO lazima uwe mwanajeshi au mtu ambaye family, you are family member wa mwanajeshi. Unaweza kawa mtoto wa mwanajeshi, mke wa mwanajeshi. Umeona? Yaani mtu ambaye una relate na mwanajeshi, na unatakiwa una kitambulisho cha kijeshi. Umeona? Sitaki kuonyesha kitambulisho changu, it's my information, I don't wanna give it to you, but ukiingia lazima uonyeshe kama kitambulisho chako ni mwanajeshi, lakini obvious sometimes ukivaa uniform mara nyingi hawakuuliza hata kitambulisho kwa sababu obvious umevaa uniform, you are one of military member, right? Kwa hiyo utapumzika hapa. Na uzuri nimependa hiyo USO ipo ndani ya airport, kwa kwamba hata kama tiketi yangu mimi nasafiri leo, nimetoka Fort Leonard Wood jana, lakini kusafiri kwangu ni leo mida ya mchana saa 8, ndege yangu inaondoka. Lakini nimeweza kufika hapa, sina stress ya kufikiria nitalala wapi, sijui nitakula wapi, hoteli nitaolala nitalipia shilingi ngapi. Unafika hapo unalala bure, unalishwa bure. Unachowaza ni asubuhi tu kutoka nje. Huku nje ni airport, hapo nje nikikuonyesha ni airport. Unaenda unapanga mstari, unawapa mabegi yako, hulipi shilingi 10 kwenye mabegi, uzito wa mabegi kwa hiyo hulipi. Japo wanakupa kiasi fulani cha uzito, ukizidi hapo unaweza ukalipia, lakini chini ya hapo ukiwa mwanajeshi ulipie. Kwa hiyo hapa Nataka nijiandae nitoke nje nikaangalie ticket ya ndege yangu, process za zote nifuatilie, sababu sasa hivi ni saa kama saa 4 asubuhi, saa 3:30, saa 4 ndo nasafiri. Basi tukutane California. Subiri nitoke nje nikuonyeshe airport na nikajiandae kufanya mambo mengine ya kujiandaa na safari. Hey, so, alright. My ticket. Karibuni Minnesota. Alright. Naenda ku check in mabegi yangu juu. Unaona huo airport USO ndani hapo USO airport nje, mabegi yangu naenda kuweka kwenye ndege, safari inawadia. Let's go. Nimetoka hapo ndipo mazingira ya airport, nimetoka kupeleka mabegi yangu kuchekiwa. Ase, yani katika maisha yangu sijawahi kuhisi society au jamii au tuseme raia wanani value thamani ya thamani, sijui nisemaje, sina ikaje kwenye maneno mazuri. Raia ambao wana value kitu unachokifanya kama Marekani. Marekani ukiwa ndani ya hii uniform say, unavyotritiwa as if you are like a king, the way they treat you, like somebody special. You're gonna get a lot of thank you for your service, and we appreciate what we're doing is not anybody can do it. Tuna appreciate kwa unachofanya, tunavyofanya sio kazi rahisi, lakini unapokuta watu wanavyoku appreciate na wanavyokutreat ni kama mtu mmoja special, unalinda amani yao. Nimetoka kuweka mabegi ku check in mabegi yangu. Ase, kwanza kulikuwa kuna foleni ya watu kibao pale. Nimevutwa pembeni, nimeambiwa, "Sir, come here." Yeah, unatreatiwa like, "Sir, please come here." Wameniweka katika special line, hamna hata mtu. Nipo peke yangu nimeingia pale, nasema, "Oh my God. Please." I feel shy, man. I feel embarrassed. I mean shy, man. I'm a kind of shy guy sometimes. Kwa hiyo nilivyotitiwa nimeona ni that's amazing. Na nimepata tiketi yangu. Even my ticket, ukiangalia my ticket hapa is ticket, na nimeambiwa mimi nitatakiwa, inaandikwaje? Ina muhuri umeandikwa TSA pre-check. Pre-check manake akiwa muda the time people they go check in. Pre-check manake watu wakiwa wanaenda ku check in kuingia kwenye ndege, manake mimi naingizwa, naingia kwenye ndege mapema kabla mtu yoyote, au naingia mapema na watu ambao wanaingia mapema. Kama kuna watu ni very VIP people, wale ambao wame book ticket za expensive, sijui kama hivyo, wao wanakuwa wanaingia kwenye ndege mapema kabla ya watu wote. Na mimi japo tiketi yangu ya kawaida nimebook ya kawaida, lakini natreatiwa katika hiyo special values. So there is a lot of benefit comes with it. I'll tell you that. I'll tell you that. It's worth it. Unaona? It's worth it. Nipo hapa nasubiri ndege yangu naruka saa 8 mchana. Sasa hivi ndo kwanza saa 5 asubuhi. Bado nipo sana hapa airport. Mazingira ya airport, eh. Mazingira ya airport, bado nipo airport, lakini uzuri nipo USO, kwa hiyo hata nikisikia njaa sina haja ya kutumia pesa yangu. USO, they doing amazing job for us, man. They feed us, they give us a place to sleep. They give us literally everything that we need to be comfortable. And nikwambie kitu kimoja cha USO. USO kwa Marekani ipo state to kila state kuna USO. Kwa hiyo kama mwanajeshi unasafiri kwenda labda New York, kuna USO ipo New York kadhaa, zipo sio moja la mbili, zipo kadhaa.
Ndani ya military base pia kuna USO zipo, ipo au zipo, inategemea na ukubwa ya military base. Kwa hiyo man, kama upo Marekani, nikwambie ndugu yangu, kuna watu hapo Marekani lakini wanalalamika sababu ughaibuni sio maisha marahisi. Nikwambie ni kitu, watu ambao hawajafika ughaibuni, watu wengi hawajafika ughaibuni nadhani maisha ughaibuni ni rahisi. Maisha ughaibuni sio rahisi. Maisha ya ughaibuni, japo ukiona watu wanasaidia nyumbani, sio kama maisha huku ni rahisi. Huku maisha watu wanapiga kazi, wanachakarika, na unaweza ukaja huku ughaibuni na usifanikiwe vile ulivyo expect kama ukiwa mtu mvivu. Kwa hiyo kama unaona una uwezo kijana, una nguvu, and you think you can join the military, any branch, man, even Air Force, man, just join, go somewhere. I mean, Air Force is the easiest. I mean, watu wanasema is the easiest. I don't believe that because they still work hard like anybody, but it's just a notion. Watu wanafikiria Air Force ni rahisi. Nenda ka join Air Force, ka join Navy, man. Do something with your life, man. Do something with your life. Don't just sit there and complain about just life is hard and this and that. Una option. Ukishafika Marekani ni nchi ambayo inakupa option kibao, na watu wengine wanafika Marekani but they don't know how to use this opportunity. It's sad. Kuna watu wanafika Marekani miaka nenda miaka rudi, wanalalamika bado maisha ni magumu, which is okay, but man, look around. If you're healthy, young, do something like for your long term. Umeona, unaangalia future yako, unaangalia nitaretire, nikiretire na retire vipi, mfuko wangu utakuwaje, nitalipwa pension. Umeona, most of these job in the US sometimes they don't pay you a pension when you retire. Umeona, lakini military they do. Ukiretire ndani ya military unalipwa mpaka unapokufa. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitakuwa na positive impact katika maisha yako kwa muda mrefu. Hiyo ndo ushauri wangu. Kama mtu akiniambia Mshana nishauri nikifika ughaibuni nifanye nini, fanya kitu ambacho kitakupa positive impact for a long time run, not just you work as fast food here and there. No, I won't say that. Umeona? Fanya kitu kama hicho. Guys, it's been a minute since kabla sijarudi nyumbani California. Nimefurahi sana. Umeona? Na furaha sana. Yani I can't wait to go back. I can't wait to go back. Umeona? Missouri imekuwa sasa sijui nisemaje. Missouri ni state moja nzuri, lakini mimi sija enjoy state. Nimekuja kwa kazi moja na kazi moja peke yake na nimefungiwa ndani muda wote. Sehemu ambayo nimetembea Missouri ni kuna sehemu inaitwa Lake Sea, something lake or I don't know. Sijatembea sana Missouri. Most of the time I was inside the installation, so man, maybe next time when I get back here for nikiwa nimestationiwa Missouri tena once again, labda nitatembea Missouri nijue vizuri. Alright guys, see you on my flight, and yeah, that's it for today. Oh, going home.
Yeah, exactly.
Ready to go home. Sasa treatment unayopewa ni hatari sana. Ukivaa hizi uniform ukiwa mwanajeshi Marekani, kuna muda mwingine unaweza ukajisikia vibaya, yaani unajihisi watu wanakutreat, wanakuwa kama wanakutreat kama mtu fulani. Sisi ndio watu wa kwanza kuingia kwenye hii ndege. Imagine, sisi ndio watu wa kwanza kuingia kwenye ndege kabla watu wote. Unaona? Mistari yote tuna, kama kuna mstari mrefu,
Good afternoon. It's great to have you on board with us. Please place your smaller items under the seat in front of you and larger bags in the Overhead bin, wheels or handles first.
hata confidence yangu imeongezeka. Yaani Tangu nimekuwa katika uniform imenisaidia pia kuongezeka confidence, yani nimejihisi ni mtu mmoja na confidence kidogo navyoingia kwenye airport, navyoongea na watu, najihisi na confidence kuliko mwanzo, kwa sababu watu wanakutreat kwa high value and high respect, wanakuheshimu sana sana sana.
Ensure the bin can close, and if it's full, feel free to close it. We are trying to get out a little bit early. We have a headwind we're anticipating, and we want to make sure everyone makes their connections in Salt Lake City, so we appreciate your cooperation with a quick boarding process. Please step out of the aisle to allow others to pass and take your assigned seat quickly and safely.
Umeona, milango wanakufungulia milango kwa sababu tu ya hizi uniform.
If you're having trouble locating a place for your bags, flight attendants are available in the aisle and monitoring overhead bin space.
Lakini kuna muda mwingine unatakiwa mwenyewe ujiheshimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu
Larger electronic devices like laptops must be stowed prior to boarding door closure, either in a bag under the seat in front of you or in an overhead bin.
unaweza ukaharibu, na ukiharibu mbele za watu alafu upo kwenye uniform ya jeshi, umeharibu vibaya sana, kwa sababu expectation yao wakikuona upo ndani ya nguo za jeshi ni hivi, ukiharibu unawaangusha.
Laptops may not be stowed in the seat back pockets. Flight attendants will be passing through the cabin shortly with complimentary earbuds. These are reusable, so please keep them for your future Delta flights. Welcome aboard.
Kwa hiyo sina maneno mengi, wacha tuangalie safari tunavyoenda nyumbani bwana. See you there in Cali.